Au Haji Manara kaamkaje na mkewe? Shilingi 10,000 aingie YouTube aone uongo wa Mwambino. Na anakaa yupo comfortable. Lakini mtu hayuko radhi kutia pesa yake kutafuta right information. Huu ni ugonjwa mzito sana sisi wa Afrika, lakini wa Tanzania ndo tuko nyuma zaidi. Bora wenzetu wa Kenya wamepiga hatua. We have to look for the right information. Guys, mabibi na mabwana, huyu bwana amekuja toka jana. Mimi nilitegemea kwenye DM yake nitakuta, kwa sababu page yake ukiingia najieleza, unaona kwa sababu ni mfanyabiashara. Kwa nilitegemea kwenye page yake, kwenye kurasa yake nitakutana na information, labda mtu anauliza, bwana, my brother, what are you doing? I see you with expensive life. I see you, naona unatoa information, kuna mareti michoro michoro umeweka kwenye page yako, ups and down, mara nini mara nini. Kwa hiyo ningetamani kukuta message kama hizo. Niulizeni message ninazokutana nazo. Yaani nimeingia kwenye DM yake nachungulia message. Mungu ameturoga, Mungu ametujua. Sijui, sijajua ni Mungu au tuna kama gani. Unakutana na message kama official na hivyo. Baada ya muulize vitu vya msingi, you are welcome. You are welcome. Amekuja anajua mwenyewe nikajibisha ati you are welcome. Mimi nikamwambia nai, wewe ni mfanyabiashara. This is an opportunity to you are welcome. Twiga tupo. Ana twiga gani? Unaperuzi unakutana na DM za watu, unaona huyu yupo kwenye mahusiano. Unajiuliza huyu yupo kwenye mahusiano, ana DM tajiri, anataka nini? Sasa kuna mtu unakumbuka jana pale nikwambia nipe simu yako nijibu DM. Nikaanza kukuta DM, unakuta Mungu, unashika kichwa unasema Mungu wangu. Huyu nikimtaja mahusiano yameharibika. Alafu mtu yuko open. I'm here to help you. For what? Mwingine anambia room namba ngapi? Imagine mtu afia simu kama. Kwa mimi naomba ndugu zangu, wakina dada, wakina kaka, tutafute information sahihi. Tusitafute information ambazo si sahihi ili tuweze kupiga hatua. Huyu bwana anaishi expensive life. Pita kwenye page yake unaweza ukajifunza. Lakini sio jambazi, sio mhujumu uchumi. Anaamka saa 12 Dubai kule tuna nabidi niseme ndio utaratibu kwa sababu mimi na mimi sasa hivi soon nitaweza kaishi Dubai. Dubai utaratibu wetu huwa tunachelewa kuamka, si ndio? Tunaamka saa 7, saa 8 kutokana na weather ya kule tofauti na kwenu huku. But then siku kuna joto sana. Kwa hiyo tunalazimika kuamka saa 7 labda ndio unaamka unakoga, saa 12 ndio tunatoka. Lakini kule tukiamka sasa sisi, kwa sababu ndani tunatumia ma AC sana kule, kutokana na hali ya hewa yetu kule ni joto. Kwa hiyo tunaanza kuingia, huyo ukiamka asubuhi unakuta ukimpata room kwake yuko kwake, unamkuta yuko kwenye makompyuta tu. Anaangalia bwana, leo pound imepanda bwana. Leo dola imepanda. Leo ni siku nzuri ya kufanya biashara. Unajiuliza what kind of business? Ngambia no. Naona hapa unaambia rate leo ni. Na kama uko ukiwa dola yako unaenda benki, utauliza rate shilingi ngapi? Ndio tunapoulizaga. Ile ndio trading sasa. Ile ndio trading. Ukiona rate kubwa utachange, ukiona rate ndogo unakaa na dola yako mfukoni unalala, si ndio? Likewise naona kwa nikaona kitu anachokifanya cha msingi. Ila kitu viwili ni kuombe Ibrahim Inano. Cha kwanza ujenge huku, cha pili oa huku. Oa nyumbani na maana yangu. Oa nyumbani na maana yangu. Ili hata uwekezaji ubaki kuwa kwetu, uwekezaji usitoke nje. Tuna wanawake wengi. Wapo watu wengi. Wapo watu wengi kina Wema. Watu wanahitaji ndoa. Wasichana wengi hapa Tanzania wanahitaji ndoa. Wapo na watu hawaoi, hawaheshimishi, wanakaa nao watu wanacheka. Kwa hiyo kama utapata nafasi ya kusema nataka kuoa, basi oa wadada wa Tanzania. Hii kwanza itafungua, lakini utaonekana we ni mzalendo. Ushanipata? Kwa hiyo nakuomba sana. Hilo ndo kubwa. Ndugu zangu, kama kuna mtu ana maswali kabla hatujasema kwa elini, kama kuna mtu ana maswali au mna jambo lolote kujua kutoka kwa Ibrahim Inano.
Okay, kuhusu kusema kwamba forex ni illegal inategemeana na system ya serikali yetu ambayo imeweka. Kwa sasa hivi kwa sisi kwanza katika forex kuna matabaka, kuna matraders ambao ni wakubwa, yani katika nitoe labda mfano katika maisha ya kawaida. Katika maisha ya kawaida kuna biashara, kuna anayeuza jumla na kuna wanaouza rejareja ya maduka ya kawaida. Pia.
Pia kwenye forex hivyo hivyo, kuna wale wa matrader wakubwa ambao ni kama benki au ni big institution, na pia kuna matrader wadogo ambao ni retail traders ambao ni sisi mmoja mmoja, unafanya mmoja mmoja. Sasa ukiangalia katika swali lako unasema kwamba ni illegal. Benki zimekuwa zikifanya hii kazi tangia hata haijaja smartphone. Ukiingia tu pale benki unakuta kwenye ule ubao umekuandikia foreign exchange. Ile foreign exchange ndio forex yenyewe ni kifupi. Unaona wanauza na kununua fedha. Kwao wameruhusiwa, sisi wadogo labda ndio tunaweza kuwa na changamoto, lakini bado haikupi wewe kukuzuia kujifunza na kufanya. Kuna namna ambazo unaweza ukafanya usikwazane na serikali, usikwazane na mtu yoyote, na maisha yako yakaenda sawa. Kwa hiyo pati kabisa kisingizio chochote cha kuto.
Na ndio maana huyu yuko hapa,
Na pia ukiacha tu na trading kama nilivyoelezea ni kubwa, kuna cryptocurrency, kuna haya ma stocks ya ukiangalia Voda si wanatoaga hisa, unasikiaga wanasema hisa hisa, hizo ndo stocks, unaona.
tunauza hizo
Kwa hiyo trading ni kubwa tu, hupati yani sababu ya kutokufanya wewe usiweze kufanya hili jambo.
na uzuri, ndio maana huyu yeye hakwambii, huyu anachokupa anakupa information ukadig mwenyewe. Huyu anachoa ni training. Bwana, mimi nataka ni buy, nijifunze kubuy, nijifunze kufanya nini, ni training. Leo na rafiki yangu nilimpa euro 200 jana, alikuwa ananidai, kakurupuka kaenda benki kakuta rate ndogo, nikamwambia mimi kuna sehemu nimechange bureau de change rate kubwa. Kwa sasa ananipa sound kwa hela imepungua, inabidi nikupe 500,000. Nikamwambia nataka 600,000. Uvivu wako umekufanya, kwa hiyo it's like online. Kwa hiyo lazima uangalie sehemu gani kuna rate nzuri, sehemu gani kuna rate ndogo. Kwenye rate nzuri na kwenda kuchange mpaka nipate langu au ninunue niuze. Kwa hiyo naangalia hapa nitauza, hapa hela nzuri nitauza, hapa hela mbaya siuzi. Kwa hiyo kama yeye ni mweu, kenda sehemu rate ndogo. Kwa hiyo it's all about information. Swali lingine, mmetosheka? Nashukuru sana ndugu zanguni. Ndugu yangu yupo hapa kwa siku chache, kwa hiyo kwa watu ambao watataka taarifa zake kupitia kurasa wangu watamuona. Ehe, kwa hiyo tunaweza tukajifunza mengi sana kupitia yake. Ni mtu wa maana kabisa. Ni mtu wa maana. Yes.
Mimi na moja kidogo, lakini tofauti na baada ya leo kama itawezekana nikarejea kutoka kwako.
Hilo linahusika na kitu gani? Linahusika
Nataka nijue kitu kimoja. Tunajua media ni biashara na tumeshuhudia baadhi ya wafanyakazi wengi wakihama sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So nimefuatilia sana kuanzia uzinduzi wa Radio Crown, ukaribu wako na Alikiba na timu nzima. Inawezekana pengine labda kuna mazungumzo yapo kati yako na CEO wa Crown kuhama kutoka Clouds kwenda Crown FM, na kama hiyo ikoje, na kama haipo pia kwa nafasi yako hiyo unaizungumziaje?
Kwa
Tetesi ni kwamba
inawezekana watu mkasema hivyo, lakini mimi siwezi. Mimi uwekezaji wa mtu hauwezi kunifanya mimi nishindwe kuwa naye karibu. Mimi mpaka sasa hivi ninapoongea ni mfanyakazi wa Clouds, kipindi bora cha leo tena saa 4 mpaka saa 7. Nalipwa mshahara vizuri na Joseph Kusaga akiwa anasimamiwa katika utendaji wake na Sheba Kusaga. Kwa hiyo of course King mfalme wa Bongo Flava Afrika na dunia, Ali Kiba, kidume pekee Afrika, ameweka uwekezaji mkubwa sana. Lakini kama akiamua kuniomba kukaa na mimi kitako, mimi nitakataaje kuongea naye? Mtu kama Alikiba, na mnajua mahaba yangu kwa Alikiba, yaani akiniambia njoo tukae kitako, mimi nina ujasiri gani wa kukataa kuongea naye? Sawa. Kwa hiyo mimi sasa hivi bado ni mfanyakazi wa Clouds, nipo Clouds na mtangazaji wa kipindi cha leo tena. Kama kutakuwa na taarifa yoyote nyingine mtapewa taarifa, lakini bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga, young billionaire, tajiri mdogo mwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga mpaka sasa hivi, na mtangazaji bora wa kipindi cha leo tena saa 4 mpaka saa 7, na mtangazaji ninayelipwa ghali baada ya marehemu Gardner G Habash. Mbishi, njoo Clouds uulize, mimi ndio mtangazaji nalipwa ghali baada ya marehemu. Zamani alikuwa ananishinda marehemu Gardner G Habash, baada ya kutangulia mbele ya haki, manake top nimebaki mimi, na nikitangulia haki nitaangalia mwingine nani ambaye atakayelisa.
Uko tayari kwa miaka ila mazungumzo ya kweli.
Ukisema hivyo this is business.
This is business. Mimi sasa hivi nakwambia ni mfanyakazi wa Clouds na ninalipwa hela nyingi mpaka wafanyakazi wenzangu wananionea wivu pale kwa sababu nalipwa hela nyingi. Kwa mimi ni mtangazaji wa Clouds. Ndio maana nikakwambiaje, sawa sawa mtu akiniletea proposal, yani sitaisoma. Nitaisoma, nitaangalia. Nitamwambia nipe milioni 50. Ama nakupa 50, mimi ni nani?